Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa gumzo zito katika mitandao ya kijamii ni swali, kwa nini kila anapozidi kwenda Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuna jinsi ambavyo dalili ya kukataliwa inaonyesha wazi? Kwanza kabisa mtazamaji wangu, hivi sasa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika ziara yake nje ya nchi, mtazamaji wangu, mapokezi yaliyoweza kuyapata sio kama yalivyokuwa yakitarajiwa na sio jambo ambalo limeweza kuzoeka. Hii ikidhihirisha wazi kwamba mataifa ya kigeni hayapo tayari kujihusisha naye. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi mtazamaji wangu, itaweza kuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii. Naam, mtazamaji wangu, sote tunafahamu hali halisi alionayo hivi sasa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa njia moja ama nyingine yeye kukataliwa ni kutokana na kile kilichoweza kushuhudiwa nchini Tanzania chini ya uongozi wake. Hivyo basi kuna jinsi ambavyo mataifa ya kigeni yanaogopa kujihusisha na uongozi wake ulioko madarakani hivi sasa, hasa baada ya kutokuwa na mahusiano mwema kati ya wananchi na uongozi huo ulioko madarakani. Hii ikiwa dalili tosha jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani umeweza kukataliwa pakubwa. Mtazamaji wangu, hii hapa kwa mara nyingine inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo baadhi ya mataifa na viongozi wanaozidi kuongoza mataifa hayo wasingependa kuhusishwa na ukiukaji wa haki za binadamu, pia utumiaji wa nguvu kupita kiasi dhidi ya wananchi ambao ndio wenye nchi, ambapo kiongozi ndipo anapaswa kuchaguliwa na wananchi ili kuongoza wananchi katika taifa hilo. Hivyo basi mtazamaji wangu, changamoto anazozidi kuzipitia Rais Mama Samia Suluhu Hassan zimeweza kuchangiwa na kesi kama ya shinikizo dhidi ya viongozi wa upinzani. Mfano bora ni Mheshimiwa TunduLissu na hata baadhi ya viongozi ama viongozi waliokuwa katika chama cha CCM ambao waliweza kuwa na mtizamo tofauti kwa chama hicho cha CCM kiweze kuteua kiongozi mwingine atakayeweza kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kiongozi kama huyo ambaye hapa hivi tunamzungumzia Mheshimiwa HumphreyPolepole, sote tunafahamu ni kipi kiliweza kumkumba, ambapo jamaa na familia yake Mheshimiwa HumphreyPolepole wanazidi kulaani kwa kile kilichoweza kufanywa kwake Mheshimiwa Polepole, huku wafuasi wake Mheshimiwa HumphreyPolepole wakiendelea kuomba majibu kutoka kwa uongozi ulioko madarakani. Vile vile katika rali hii ambayo ameweza kuifanya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mtazamaji wangu, huenda rali hii kwa kweli ameweza kuifanya katika wakati na kipindi kibaya. Sote tunafahamu kwamba hivi sasa kile kinachozidi kugonga vichwa vya habari, kuna documentary ya Africa Eye, ripoti ambayo imeweza kutolewa kimataifa, ila imeweza kulenga yale yaliyoweza kutokea nchini Tanzania mwaka 2025 kutokana na zoezi la uchaguzi mkuu ulioratibiwa kikatiba, jambo ambalo watu wengi na viongozi wameweza kufahamu na kuona kile kilichoweza kujiri na kilichoweza kuendelea hadi hivi sasa uongozi ulioko madarakani, ijapokuwa familia zinazidi kulilia haki ziweze kupatikana na pia wale walioweza kupata majeraha waweze kupata matibabu, hayapo, jambo ambalo linazidi kuibua maswali mazito. Kwa nini uongozi ulioko madarakani hivi sasa unaozidi kuongozwa na chama tawala cha CCM, Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiwa mmoja wa viongozi wakuu katika chama hicho cha CCM, mbona hatua za haraka hazijaweza kuchukuliwa? Mtazamaji wangu, pia kuna kutotekelezwa kwa ahadi za mageuzi ya kisiasa. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, tunafahamu kwamba kuna mageuzi yaliyokuwa yaweze kufanyika baada ya uchaguzi mkuu, ila haijaweza kufanyika. Lakini sote tunafahamu kwamba mageuzi haya yaliweza kupendekezwa mapema mno Na viongozi wakuu wa chama pinzani na hata baadhi ya wananchi waliokuwa wakiomba katiba mpya na hata Tanzania mpya iweze kuzaliwa. Na ndipo ambapo mataifa ya kigeni yanazidi kushangazwa na siasa zinazozidi kufanywa nchini Tanzania chini ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ikiendelea kuwa ni gumzo zito na gumzo kubwa. Mtazamaji wangu, pia kuna hofu ya mazingira yasiyo ya kirafiki na ya kidemokrasia. Kama kweli kungeweza kuwa na demokrasi, kwanza kabisa na mtazamaji wangu, kwanza kabisa, kama kweli kungeweza kuwepo na demokrasia nchini Tanzania, basi tungeweza kuona jinsi gani ambavyo vyama vya kisiasa vipo huru kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu. Hapa hivi tunazungumzia chama kuu cha pinzani ambapo ni chama Chadema kiliweza kuzuiwa kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ikionyesha wazi demokrasia haikuweza kuwepo. Na mbaya kabisa, sio chama tu bali hata kiongozi mkuu wa chama hicho, mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa TunduLissu, aliweza kukamatwa na kuwekwa korokoroni, jambo ambalo idadi kubwa ya wafuasi wa chama Chadema hawakuweza kufurahishwa na hayo yaliyoweza kutekelezwa dhidi ya chama chao pendwa, dhidi ya kiongozi wao, hata mwenyekiti msaidizi mshikililizi ambaye aliweza kuwa Mheshimiwa John Heche. Tuliweza kushuhudia pingamizi na vita vya kisiasa alivyokumbana navyo kipindi na wakati ambapo aliweza kuwa katika nafasi ya kuwajibika kwa ajili ya chama Chadema kiweze kusonga mbele na chama Chadema kuendelea kuwakilisha wananchi ama wafuasi wake katika mataifa ya kigeni na hata nchini Tanzania. Ila hayo yote tunafahamu ni chama kipi husika kiliweza kuhusika na viongozi wapi husika waliweza kuchangia kwa kufanikisha hayo, na sio ya kwamba chama Chadema kiliweza kuwa na makosa yoyote yale ya kustahili adhabu ya aina hiyo, bali ajenda kuu iliweza kuwa kuzima ajenda na manifesto yake Mheshimiwa TunduLissu ambayo yalionekana moja kwa moja yalikuwa yaweze kufanikisha ombi lililokuwa likitolewa na idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania kipindi na wakati ambapo waliweza kuomba ya kwamba Mheshimiwa Lissu aweze kupewa nafasi kuingia Ikulu, aweze kufanikisha azma yake ya kuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania, naye aweze kuongoza serikali ya awamu ya saba. Mheshimiwa Lissu hilo kwake liliweza kuwa rahisi mno kutokana na kutokuwa na kashfa yoyote ile, na aliweza kuamini kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC huenda ingeweza kumpa nafasi kuwania hiyo tiketi, not tiketi, bali angeweza kuwania kiti cha urais. Ila sote tunafahamu kwamba mbinu aliyokuwa aitumie Mheshimiwa Lissu iliweza kuwa mbinu ya hatari kwa chama cha CCM, kwani Mheshimiwa Lissu aliweza kuratibu ya kwamba kipindi na wakati ambapo ataweza kuchukua fomu, basi ingekuwa vyema iwapo viongozi wengine wakuu wa vyama pinzani nchini Tanzania wataweza kusimama na Mheshimiwa TunduLissu, na ndipo ambapo katika kugombea nafasi ya urais iweze kuwa Mheshimiwa TunduLissu na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kutokana na mipango na reforms alizokuwa akipanga Mheshimiwa Lissu, moja kwa moja angeweza kuibuka kuwa mshindi na ajenda zake zilizoweza kuvutia idadi kubwa ya vijana jenzi nchini Tanzania, ambapo zingeweza kuchangia pakubwa Mheshimiwa Lissu kumshinda Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila kwa kuwa hayo yote yaliweza kufahamika, ndipo ambapo leo hii tunazidi kushuhudia Mheshimiwa TunduLissu akiwa gerezani, Mheshimiwa HumphreyPolepole akiwa ameweza kutoweka, pia hali tete ya siasa nchini Tanzania. Pia mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba hivi sasa kitu muhimu ni msimamo wa Watanzania kwenye siasa za kimataifa, kwani iwapo raia wa Tanzania wataweza kuona mataifa mengine ya kwamba rais wao anazidi kupokezana mikono na kuwa na furaha na rais wa nchini Tanzania ambaye ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan, basi moja kwa moja idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania Wataweza kuona picha mbaya kwa taifa hilo, ambapo rais wao ataweza kushiriki kukaribisha Rais Mama Samia Suluhu Hassan nchini humo. Mtazamaji wangu, pia kuna shinikizo la ndani linaloonekana kimataifa. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo hali ilivyo nchini Tanzania. Shinikizo kubwa lipo kwa uongozi ulioko madarakani, na ndipo ambapo tumeweza kushuhudia ya kwamba takriban bilioni 2.1 zimeweza kutengewa kwa ajili ya online medias ziweze kupunguza na hata kutozungumzia yale yanayozidi kufanywa na serikali, ambapo hawangependa yaweze kuonwa katika mataifa ya kigeni. Sote tunafahamu kwamba mitandao ya kijamii iliweza kuchangia pakubwa kwa yale yote yaliweza kutokea nchini Tanzania kufahamika katika mataifa ya kigeni. Hivyo basi, mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila muhimu kabisa ni wewe hapo ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, uweze ku like na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.